Marehemu mimi alinitia moyo kuja kugombea ubunge. Wakati akiwa mbunge mimi nilikuwa bado mdogo, lakini nilipokuwa namwangalia anapotenda kazi, nikamwangalia na baba aliyekuwa mbunge wetu hapa, na mimi nikasema siku moja nitakuwa mbunge. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nimemwachia ndugu yangu Kiswaga anaendeleza gurudumu.
Mzee Kapunda ametutoka, lakini bado anaishi. Anaishi kwa alama zake alizoshiriki kama kiongozi, kama mbunge wa jimbo la Magu, kama mbunge wa wilaya Magu. Kipindi hicho ilikuwa ni wilaya mpaka kule Busega. Miradi mbalimbali ya maendeleo mingi aliianzisha kwa kushirikiana na wananchi pamoja na serikali. Lakini kubwa kabisa ambalo wengine mnaweza mkaliona hilo jambo sio kubwa, na ndilo ambalo lilishiriki kumpunguzia muda wake wa kuendelea na ubunge, ni gereza la Magu. Mzee Kapunda aliona kwamba wananchi, kwa sababu sisi lazima tuwe na maovu, lazima tushtakiwe, lazima tutiwe mbaroni, lazima twende magereza. Aliona wananchi wake wa Magu wanateseka sana, kutoka Ngasamo, kutoka Mahaha kwenda kumsalimia ndugu yake Butimba kwa gharama kubwa. Akasema hata asipoomba gereza wananchi wake wataendelea kuteseka. Tukapatiwa gereza pale Magu. Leo wana Magu tunakwenda kwa baskeli kumsalimia ndugu yako na kurudi. Ameshiriki kikamilifu kuanzisha hospitali ya wilaya ya Magu. Wilaya ilianza mwaka 74. 75 akawa mbunge. Ameshiriki kikamilifu kuhakikisha kwamba hospitali ya Magu inakuwepo ili wananchi waweze kupata huduma. Kwa yako mambo mengi ambayo tunaweza kuyataja, lakini kwa sababu ya muda. Kwa sisi viongozi ambao tumepewa dhamana na wananchi, tunayakumbuka mambo hayo makuu ambayo ni huduma za wananchi. Kwa hiyo katika historia yake imejaa utumishi, na utumishi huo wote ni wa haki. Ukiona nyadhifa zake zote mzee Kapunda zote, wala hakujilimbikizia mali. Ni mzee ambaye alikuwa mkweli, mwaminifu na mcha Mungu. Tumepoteza na mimi nimepoteza. Mzee Kapunda alikuwa mshauri wangu mzuri. Hakusubiri nije Iseni kuleta mkutano. Hata nikiwa bungeni alinipigia simu kunishauri mambo kadhaa ambayo nimekuwa nikiyashuhudia kila ninapokuja kwenye kijiji hiki kueleza. Mzee Kapunda tarehe fulani alipigia simu akinieleza jambo hili. Kwa sisi viongozi huwa tunashauriwa na viongozi waliomaliza muda wao kama wakina Dr. Limbu na wengine, ili kuhakikisha kwamba wananchi wanaendelea kupata maendeleo. Kwa hiyo mimi nimepoteza mshauri mzuri, mshauri ambaye alikuwa na mtazamo chanya. Kwa hiyo haya ambayo ameyafanya mzee Kapunda tutayaenzi, tutayaishi. Lakini alikuwa ni mzee wa tofauti kidogo. Unajua mwanadamu tulivyo, wanadamu tulivyo, ukipitia nyadhifa zote hizo Kuwa kiongozi wa kanisa tena kigango sio rahisi. Kila mmoja ajitazame, ajitafakari, aangalie na watu wengine. Lakini kwa sababu Mungu alimzaa kuwa kiongozi, ndio maana leo mzee Kapunda amekufa, amefariki akiwa kiongozi. Hiyo ndio heshima pekee ambayo Mungu aliwekeza ndani mwa roho yake mzee Kapunda. Kwa sisi sote tujifunze kwake, sisi sote tuwe mfano kama ambavyo mzee wetu Kapunda amekuwa. Watoto, Mungu awasaidie umoja. Ukoo, Mungu awasaidie umoja. Naamini katika yote kwamba katika mila zetu na desturi ontemiata chaga temiaka gabaga ngoma. Kwa hiyo Kapunda ogabaga ngoma mlahaba temi nobengo muleshuhudia chene.
Ninawapa pole sana wanafamilia na wananchi wa Iseni na Nyang'hanga nzima na Ndagalu kwa ujumla kwa kumpoteza mtemi, kiongozi mashuhuri aliyesimama kwa maslahi ya wananchi wake wote.
Nataka nitoe pole kwa familia ya marehemu yaliyowapata, poleni sana. Lakini pia nitoe pole kwa wananchi wote wa Iseni na Wanasukuma wote. Najua huu msiba ni wa kiongozi wetu mkubwa, lakini pia mimi alikuwa ndio mshauri wangu wakati nataka kuomba waheshimiwa diwani, ndio nilienda nikachukua ushauri wake.
Lakini sisi pia tulioachwa tuendelee kuyaenzi yale mazuri ambayo waliyafanya, tuendelee kudumisha upendo, ushirikiano ndani ya chama na serikali kwa ujumla. Kama walivyotangulia kusema viongozi, familia, tuendelee kushirikiana, na ndani ya familia iwapo viongozi wetu wa chama tunawapa pole kwa pamoja.
Mwenzetu ametangulia, lakini ameifanya kazi yake nzuri sana hapa duniani, hasa katika wilaya yetu. Leo tukizungumza miongoni mwa wabunge waliopata nafasi ya kulitumikia jimbo letu, huyu akiwa wa kwanza mmojawapo. Tusingefika leo kwenye maendeleo haya ambayo mjomba wangu hapa Kiswaga anayasimamia bila aliyetangulia kuanza kutengeneza njia. Kwa hiyo kazi ameifanya kubwa, na sisi tunamuombea kwa Mwenyezi Mungu. Kwa leo iwe ni funzo kwamba tushirikiane, tushikamane, tusibaguane. Tusibaguane kwa makabila. Mimi ni Mgogo, nimesimama hapa kama mjukuu wenu, lakini nikisema Mgogo mjukuu, hawa ni ndugu. Maana ya utani ni ndugu. Kwa hiyo lazima tushirikiane, tushikamane. Tunakwenda na maendeleo ambayo hayana chama, hayana dini, hayana kabila, lakini upendo hauchagui umetoka wapi. Lazima tusimame pamoja, tushirikiane. Haya maneno tumeachiwa pia na viongozi wetu waliotangulia. Nyerere alituachia, Hayati ametuachia, na waliopita wametuachia, na leo tunaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ana kauli mbiu nzuri sana anaposema, nikiwasalimu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sisi tunasema kazi iendelee. Maana yake nini? Wale wote waliopita waliofanya kazi, na aliyepita juzi amefanya kazi, na ziko kazi ziko katikati ya barabara zinatakiwa ziendelee. Kwa hiyo tushikamane kwa pamoja ili tuweze kwenda pamoja na tuyaone haya ambayo yapo.
Basi tunaendelea na ibada yetu ya kumsindikiza mpendwa wetu Philbert. Kwa kweli tutamkumbuka kwa mambo mengi mazuri. Daima alipenda sana kusali mzee huyu. Alikuwa anaumwa, mwili wake mdhaifu, lakini pia alikuwa haoni, lakini Jumapili kamwe hakukosa kanisani. Kwa basi tujifunze pia kwake. Kuna watu wengine hapa wako salama tu, wameshabatizwa lakini hawaendi kanisani, eti wamesha staafu. Wako na miaka hata 35, wengine hata 20 hawajafikisha.
lakini kanisani hawaendi, kisa walishastaafu. Subiri tu, ukikutana na Mungu ndio utajua tu huko. Kwa hiyo tusali. Lakini pia mzee huyu alikuwa mtulivu sana. Alikuwa na utulivu sana, mkarimu, lakini pia sio mtu wa kujivuna. Huwezi amini huyu mzee, mimi nimekaa hapa sasa takriban miaka miwili, hata siku moja, siku tumekutana naye hajawahi kuniambia hata siku moja kwamba mimi ni chifu kabisa. Ndio nimefahamu juzi namzika mke wake, nikajua kumbe huyu ni mke wa chifu na huyu baba ni chifu. Lakini wengine, mwenyekiti tu wa kitongoji, hey, mtanitambua. Mtu anaonekana mtu wa madaraka hawezi, hey, anajikweza tu, mtamtambua, mtanitambua kuwa mimi ni chifu. Hey, uwe mtumishi tu wa watu kama mzee wetu na mkuu wetu wa wilaya na viongozi wengine na mbunge wetu na wengine. Muwe watu wa kuwatumikia watu, sio watu wa vitisho.
Mtemi Kiganga alivyowapokea wamisionari wakitokea Uganda, ndiko dini ilikoanzia na imani ikapokelewa. Kwa hiyo niweze kusema kwa kifupi tu kwamba sasa hivi pamoja na mila zetu, lakini tunafata pia imani tuliyoipokea. Kama huyu ni Mkristo, azikwe Kikristo. Babu yangu William Mumbubantu Kabuta, nafikiri ni Mtanzania wa kwanza kwenda kuhiji St. Peter's Rome. Alipozikwa tulimfanyia maziko ya Kikristo, na hii haimuondolei hadhi au haikiuki taratibu za Kisukuma. Wanang'oma kama wanang'oma, mapadri watakapohitimisha na wenyewe wanaweka mdongo, maana hakuna swala la kishirikina pale, halipo. Taratibu wanazofanya mwanang'oma ni za heshima, sawa sawa. Mwanajeshi anazikwa na wanajeshi wenzake, wanafanya vitendo vya heshima ya kijeshi, ndicho wanachofanya wanang'oma. Hatuna kitendo kingine zaidi ya hapo.